Hali gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Wolper, ameweza kuandika ujumbe hapa kwenda kwa watu wote ambao wanajifanya kumshauri shauri kwenye mambo ya mtoto wake, mambo ya kumlea mwanae, nguo za kumvalisha mwanae, si mara anavaa cheni, si mara ni nini, mnaojifanya kumshauri shauri vitu eti acha kumvalisha hiki mtoto, acha nini nini. Amewapa jibu moja, amemjibu shabiki, lakini akasema kwamba hili jibu ni kwa wale wote ambao mnakuwa na kielele cha kumshauri shauri maisha yake. Yeye amesema kwamba amekuja kupost na kusema kwamba jibu la wote, hili ni jibu la wote. Hilo natumaini hamtonishauri tena. Okay, good wajukuu zangu. Wolper bana kupitia ukurasa wake wa Snapchat kule ameweza kuposti ujumbe huu. Kuna shabiki alikuja akasema kwamba hello baby, sikufundishi ila nakukumbusha tu. Sikufundishi ila nakukumbusha tu. Dhahabu inaregeza mwili kwa mtoto wa kiume. Dhahabu au madini ambayo unamvalisha mtoto wako, hayo madini ambayo unamvalisha mtoto wako yanalegeza mwili kwa mtoto wa kiume, sio nzuri. Ndio maana sisi Waislamu ni sunna silver kwa mwanaume, na ni mtoto na mtoto akianza kuota meno tunamvisha silver kwa ndani au pete. Asante, nimekwambia ila sio kwa ubaya mami yangu. Umeona? Yeye anasema kwamba hello babe, sorry, sikufundishi ila nakukumbusha tu, dhahabu inalegeza mwili kwa watoto wa kiume, sio nzuri, na ndio maana sisi Waislamu ni suna silver kwa wanaume, na mtoto akianza kuota meno tunamvisha silver kwa ndani au pete. Asante, nimekwambia hilo si kwa ubaya tu. Wolper akaja akasema kwamba mimi sio Muislamu, ni Mkristo na babake pia ni Mkristo. Mwaya, asante sana kwa ushauri. Kwa hiyo sisi tutamvisha tu. Akasema kwamba jibu la wote hilo, natumaini hamtonishauri tena. Okay, good wajukuu zangu. Huyo ni Wolper amepewa ushauri kwamba kumvalisha madini ya dhahabu mwanae ni vibaya. Akaambia kwamba sisi kwa Waislamu silver ni suna, lakini sio dhahabu. Dhahabu inalegeza mwili. Kwa hiyo inalegeza mwili kwa mtoto wa kiume, labda anakosa nguvu za kiume, vitu kama vile. Lakini Wolper yeye amesema kwamba sisi sio Waislamu, mimi na mume wangu ni Wakristo wote. Kwa hiyo sidhani kama ushauri wako unafanya kazi. Baada ya kusema hivyo, unasema kwamba jibu la wote mnamshauri Wolper aache kumvisha mtoto wake maswala ya madini, mara dhahabu mara nini. Amesema kwamba muache na maisha yake. Wewe anasema kwamba lakini ajue ina madhara kwa mtoto wa kiume, iwe Muislamu au Mkristo, na anune ila sinune, lakini kwendo huo ina madhara sana. Sema tu ni kwamba ulimbukeni na upuuzi na kujifanya mnajua mambo, lakini ni kwamba madini hayo yanaharibu sana. Huyu anasema kwamba ndo shida yao hawa watu, wanataka cha dini, wanataka cha dini yao, basi wote tukubaliane. Povu luksa. Wanasema kila mtu ana imani yake jamani, muache avae. Wanasema kwamba Mfalme Suleimani alikuwa anavaa dhahabu mpaka miguuni, lakini ndio mwanaume aliyekuwa na wanawake wengi, hajawahi kutokea duniani. Alikuwa na wanawake 700 na michepuko 300. Kitu cha buku hicho kulegea wala nini, lijali mpaka lijali tena. Aliwakula wanawake mpaka akawakula tena. Ana nguvu kama zote. Lakini sasa nyie mnataka kuletea mambo yenu eti dhahabu inalegeza mwili kwa mtoto wa kiume, wapi na wapi? Mbona yeye Sulemani akulegea? Lakini nimeshaambiwa jamani, kama ina madhara mwache. Kama ina madhara mwache. Unajikuta unakosa nguvu za kiume kwa sababu unavaa macheni cheni hayo manini, kumbe nguvu zako unazimaliza. Wasema kwamba jamani, mwacheni, akiwa vibaya ni kwake, sisi watazamaji tu, asiyesikia la mkuu. Jamani, naombeni malizie. Wasema kama ni kweli, lakini dhahabu mtoto wa kiume sio poa, inaleta madhara sana. Baadaye anakuja kukosa nguvu za kiume, anza kusingizia sijui imekuwaje. Wasema kwamba jamani, mvalisheni vitumbua, mvalisheni kachori, mvalisheni katani, mvalisheni chapati, ni mwanae, mwacheni amvalishe, hata kama kimvalisha mavi ni mtoto wake. Wanasema kama mtoto atakapokuwa analegea sisi hatujui wala hatumo. Wanasema kama safi sana, kama wewe ni Muislamu na imani yako, Mkristo na imani yake. Sasa Amvishe dhahabu, kosa lake ni lipi? Nina imani kabisa hayo ni maisha yake, mwacheni afanye anachojisikia. WOLPER, asante kwa jibu zuri sana. Wanasema kwamba dhahabu kweli sio nzuri kwa mtoto wa kiume. Kibisha mwache. Mimi nilikuwa mbishi kama yeye, nilijionea mwenyewe na ndio maana mwenzie akamwomba radhi kabla hajaandika kile kitu, lakini dhahabu ni mbaya kwa mtoto wa kiume sana. Wanasema kwamba mkishauriwa hamtaki, wakianza connection kwa chamba mnawatukana tena. Wanasema kwamba huyu naye huaga ana kisilani mno, anawahi kupanic, akili zake za kipumbavu hizo. Wanasema kwamba sio shida, sio shida, sio Uislamu, sio shida, sio Uislamu, bali shida ni ustaa. Hata Waislamu ambao ni mastaa kama yeye wana mambo kama ya kwake. Kwa hiyo asikilize tu shauri jamani, dhahabu ni mbaya kwa mtoto wa kiume, aelewage jamani, na yeye aache ubishi. Wanasema bibi kama bibi hataki kushauriwa. Wanasema kwamba hilo jibu sasa jamani, haya bana, ongela zake. Wanasema analeta tofauti za dini kwenye uhalisia. Haoni wasanii wengi duniani wanavaa nini? Aache ujinga. Wanasema mtoto wa kiume yake ni silver. Wanasema nahisi kajibu akiwa tayari karewa. Huyu mwanamke kwa pombe yuko vizuri sana. Wanasema sio imani, hata wanasayansi wana nakala zinazohusu madhara ya dhahabu kwenye hormone system. Lakini kwa wanaume especially kwa watoto wa kiume, we don't need to be ignorant in such. Jamani, aeleweshwe, aelewe, aache ujinga. Hiyo ina madhara sana, inamaliza nguvu za kiume, aelewe basi. Wanasema to be honest, this is scientifically proven. Chemical reaction between the body and the golden and the god have an effect on men. Halafu yeye anakuja kupuuza. Aingie basi hata Google basi angalie hii kitu cha ukweli kabisa, aachane na mambo ya dini, aingie Google asome madini ya dhahabu yana madhara kiasi gani kwenye mwili wa binadamu, kwenye homoni za mwanaume, atajua. Aache ubishi wa kipumbafu usiokuwa na maana. Wanasema mwacheni, atakuwa punga baadaye mtoto wake. Wanasema imani zingine ndio wale wanaovisha watoto wao hirizi. Wanasema kama swala sio kiimani, lakini swala ni kwamba hii ipo kisayansi kabisa, ina madhara tena sana. Aache ubishi jamani, aache ubishi, akage anaelewa na yeye. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako tutapita nao, lakini kama ndio mara ya kwanza kutembea channel hii ya Tukukiza Online, usisahau kusubscribe kuja kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unafanya nini? Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu itatokea alama ya kengele, na pia guse mara moja kujiakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Jack bless.